Kuota ndoto mbaya haina maana ya kwamba wewe upo kwenye vifungo vya mizimu au vya mapepo. Kuota ndoto mbaya haina maana kwamba wewe upo kwenye hali fulani. Sikiliza, unapoota ndoto, ndoto maana yake ni eneo pana sana kwa mtu ambaye ameokoka, aliyemwamini Yesu Kristo. Sasa uweze kujifunza na uelewe kwamba eneo la ndoto ni eneo ambalo pia Mungu anatumia kuzungumza, lakini unaweza ukaota ndoto mbaya na kupitia ile ndoto, maana yake ni message ambayo inakutaka wewe upate elimu kupitia ile ndoto, au ni ujumbe ambao uliobeba Mungu amezungumza na wewe kupitia ile ndoto. Sasa unavyozungumza ndoto mbaya na kitu cha kwanza uweze kujifunza, hatuishi kwa ndoto. Neno la Mungu nasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, wakisitasita roho yangu haina furaha. Hakuna mahali kwenye Biblia ambayo imeandikwa kwamba wenye haki wangu wataishi kwa ndoto. Kuna watu leo wanahangaika, wamepoteza furaha, wamepoteza amani kwa sababu ya ndoto. Sio kila ndoto unayoota basi wewe ni kifungo. Jibu hapana. Kuna ndoto zingine ni za kimela, ni mbaya, lakini imebeba tu ujumbe ambao wewe unapaswa ufunguliwe ule ujumbe ili uweze kufika mahali fulani. Sasa na ndio maana sasa ukisoma Biblia tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno. Ndio maana kuna umuhimu sana wa neno, wewe uwe nalo, ujifunze neno. Yesu akasema tumtafute kwa bidii, anitafutaye kwa bidii huyu ndio atakayeniona. Sasa kwamba Mungu tunamtafutaje? Kupitia neno lake, sio milimani. Mungu hayuko milimani. Watu wengi anasema kwamba naenda kumtafuta Mungu, wanaenda kutafuta uwepo wa Mungu. Sikiliza, Mungu haishi milimani. Neno la Mungu nasema kwamba ukisoma ile Biblia ile Yohana ile sura ya 4 ukianzia pale na kuendelea, Yesu akasema kwamba waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake kwamba Mungu hapatikani milimani. Mtu mwingine anasema naenda kutafuta uwepo wa Mungu. Mungu anapatikana wapi? Mungu ni neno. Sasa kama Mungu ni neno, anavyosema tumtafute, tafuta neno. Unapolitafuta neno, ngoja nikupe mfano. Kama uwepo wa Mungu unaenda kutafuta mlimani, swali, kuna miji mingine haina milima, wao huwa wanaenda wapi? Wao wanaenda wapi? Tengeneza mazingira ya neno la Mungu. Kwa hiyo sasa ndio maana sasa hatuishi kwa ndoto, tunaishi kwa neno. Ndio maana ukisoma Biblia Methali inasemaje? Methali, mwanangu, ukitega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam ukiita busara na ukaitafutia kama hazina. Neno la Mungu nasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Sasa unaweza kuona sasa Mungu ni neno. Sasa tunamtafuta wapi? Tafuta neno. Mungu anakisema hivi, watu wanafanya hivi. Neno tafuta. Kwa hiyo sasa hatuishi kwa ndoto, tunaishi kwa neno. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Nini maana ya imani? Imani ni neno la Mungu. Imani ni roho ya Mungu. Imani ni Mungu mwenyewe. Sasa hatuishi kwa ndoto. Watu wengi wanateseka. Unaweza ukaota ndoto mbaya, haina maana kwamba ile ndoto upo umefungwa. Sasa kwa nini? Kwa sababu, hebu ngoja nikuonyeshe, utajuaje hii ndoto mbaya na hii ni ndoto nzuri. Kwa mfano, ndoto yoyote ambayo unaoota na ile ndoto ukaamka asubuhi ukajiona huna amani, ile ndoto sio ya Mungu, ni ndoto mbaya. Kwa kuna ndoto nyingine ni mbaya, lakini umeota ile ndoto, lakini kupitia ile ndoto ukajiona tu unayo amani, unayo furaha ndani yako. Maana yake ile ndoto ni ndoto tu nzuri ambayo inahitaji elimu sasa ya kuweza kuifungua ile ndoto. Maana yake imebeba majibu, ile ndoto imebeba vitu. Kwa hiyo unahitaji tu elimu uwe nayo. Ndio maana elimu ni ya msingi sana. Ndio maana utakuta watoto wa Mungu wengi wamekosa hekima, wamekosa maarifa, wanahangaika tu kutafasiriwa mandoto, na wengine wamejikita kufundisha elimu za mandoto. Elimu ya ndoto ni akina Jim, wala hatujatumwa hicho. Neno la Mungu linasema nendeni ulimwenguni mkawafundishe kuyashika yote niliyowaagiza.
Tumetumwa kulifundisha neno. Utakapokuwa na neno, maana yake kwamba ndio litaanza kufungua mafumbo yote. Unaweza kuona Nebukadneza ameota ndoto, akawatafuta wanajimu wakashindwa kuitafasiri, akaenda kwa Daniel. Daniel akaenda kumwomba Mungu, ile ndoto akaifunua. Kitu gani kinachofunua, kinachotafasiri ndoto? Ni neno, hekima ya Mungu ambayo ni neno. Sasa wengi leo hawamtaki Mungu, wamemkataa Mungu, wanampinga Mungu. Mungu ni neno. Sasa wengi wameshamkataa Mungu, lakini wao wanajua tunampenda Mungu. Mungu ni neno. Kwa hiyo sasa unapolikataa neno, maana yake umempinga Mungu, humtaki Mungu, alafu unaenda kumtafuta mlimani Mungu, na wakati Mungu ni neno, umemwacha Mungu. Sikiliza neno la Mungu linavyosema: mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako usisikie akili zangu, upate kuilinda busara, na midomo yako yahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Unaweza kuona midomo ya malaya. Malaya huyu anayezungumza nani? Ambaye hana neno, hudondoza asali na kinywa chake maneno yake ni laini, maana yake ni yale maneno maovu. Sasa mwanangu, mwanangu, sikiliza hekima. Nini hekima? Maana yake ni akili ya Mungu, ni neno la Mungu. Hasa mwanangu, wewe unayesikiliza, hekima itafute mahali popote pale, tafuta neno la Mungu. Watoto wa Mungu wa Kristo, tuache siasa kwa Mungu, tuache propaganda, tuache maneno maneno. Ndio maana ukisoma Ufunuo, kanisa la mwisho, neno la Mungu nasema unajulikana kwamba we ni tajiri, lakini we ni maskini. Wewe unasema uko una mavazi, lakini we uko uchi. Unasema unaona, lakini we ni kipofu. Njoo kwangu ununue dawa uweze kuona. Njoo kwangu ununue mavazi. Maana yake agano, kizazi chetu ni kizazi cha ujuaji, yaani kizazi kimejiweka kwenye kujua, na mtu unajikuta hana chochote anachokielewa, lakini mjuaji amekalili tu maandiko mawili matatu, hayo hayo anayatumia kupinga, hayo hayo anatumia. Sasa tafuta neno, mtoto wa Mungu, badilisha ufahamu wako, uwe Kristo, uwe Kristo. Kupitia ile hekima ya Mungu utakuwa una uwezo, utaliishi neno, hutaishi kwa ndoto, hutaishi kwa kutumia mawazo ya watu, hutaishi kwa mawazo ya ndoto, hutaongoza maisha yako kwa mawazo ya ndoto. Leo watu wanaongoza maisha yao kwa mawazo ya ndoto. Mtu anahangaika, ukiona umeota bahari, ukiona uko darasani, jua hiyo ni roho ya maskini. Wapi imeandikwa? Nipe andiko. Wapi imeandikwa ukiota darasani roho ya maskini? Wangapi wanaota? Unafikiria kuna watu ambao hawaoti ni watumishi wa Mungu? Au kuna mtumishi gani wa Mungu alikuja akakwambia mimi leo nimeota hivi? Wewe unafikiria hawaoti? Sasa watu leo wanaongoza maisha yao kwa ndoto. Hatuongozi kwa ndoto. Ukiongoza maisha yako kwa ndoto utafeli. Sio kila kuota ndoto uko baharini unaogelea, wewe unatapatapa. Maisha yako yatakuwa kutapatapa. Sasa hatuishi kwa kutumia ndoto. Watoto wa Mungu, naomba mwelewe. Watu wengi leo wamekuwa, neno la Mungu nasema, Warumi sura ya 10, neno la Mungu nasema wana maarifa, wana bidii katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Maana yake tumefanya bidii ya kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Nini maana yake? Maana yake kwamba bidii yetu ya kumtafuta Mungu, maana yake si katika maarifa ya Mungu, si katika ufahamu wa Mungu, neno la Mungu. Kwa hiyo naomba watoto wa Mungu mwelewe, tafuta neno, itafute kweli kwa gharama yoyote. Tafuta neno la Mungu la kweli, litayasaidia maisha yako, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Watoto wa Mungu leo wamepoteza furaha, wamepoteza amani, wamepoteza furaha na Mungu wao, wamepoteza amani na Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu wanaongoza maisha yao kwa kutumia watu na kutumia mandoto. Utafeli. Ukiisha hayo maisha utayafeli. Ne Yesu akasema niangalieni mimi mkaokolewe. Kwa hiyo Mungu anawaambia Wanaisraeli, niangalieni mimi mkaokolewe. Asema kama vile Mungu alivyomuinua, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Maana yake kwamba ukiangalia kwenye kwa Musa, maana yake watu walipita kwenye shida, Mungu akamwambia Musa muinue nyoka wa shaba. Sasa ule ule mfano ndio Yesu kainuliwa, maana yake tumwangalie yeye.
Kila kitu mwangalie yeye. Acha kuongoza maisha yako kutumia ndoto, acha kupitia ndoto, na shetani ameingiza vitu vyake kupitia elimu za kina. Kwa Mungu akubariki, amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandundushi, napatikana Arusha kwa Malombo. Karibu sana, Mungu akubariki. Amen. Tuko pia Dar es Salaam pale Kifuru Kinyerezi. Kwa mawasiliano pia 0745276631. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.